Karibu kwa kufuata matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hapa twapatikana Mutwanga, sekta ya Rwenzori, Kivu Kaskazini, ambako watu 12 wameuliwa katika mazingira ya shambulizi ya wanaozaniwa kuwa ni waasi wa ADF. Tumetembelea katika hospitali kuu ya hapa Mutwanga ambayo tumekutana na Daktari Davidi. Hapa anatupa picha ndogo ya waliojeruhiwa na waliouliwa baada ya kuhifadhiwa na kituo hicho cha afya cha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Jeuri walikuwa tatu na wakufa walikuwa 10, alafu kuliongezeka moja ambaye alikufa vile mapande ya saa 8 asubuhi pour faire au total 11 morts, kisha tunabakia na deux blessés.
Uko na espoir gani kwa wale wenye biko pale ba blessé?
Kwa sababu Mungu atasaidia, na nafika saa hii na wangana tenir, Mungu atasaidia, tunapaswa
Wakati Dr. David akitoa matokeo ya watu ambao waliuliwa, nimekutana pia na msimamizi naibu wa muungano wa mashirika wananchi katika sekta ya Rwenzori, Bernard Muke, ambaye amesema kwamba ni watu 12 ambao wameuliwa kinyama, mbali na mali ya wakaaji kubebwa porini na waasi wa ADF. Ameomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kugharamia wakaaji usalama.
Usalama ni haki yetu. Usalama haiko cadeau. Kama tunasema watu sécuriser kila siku ni sababu tuko na ile droit ya sécurité. Unaona opération conjointe UPDF FARDC, tuko na base kabambi hapa mu secteur ya Rwenzori kuingilia hapo chini wanaita Kalembo, kuna base kabambi ya UPDF, lakini wamefika saa hii kwenye matanga na saa 4 adui aliopérer na saa 2:30 za usiku, jeshi naonekana saa 4 za asubuhi. Sijue kama watakuta adui alikuwa kaikala ama kama iko anaenda.
Kijiji cha Bukokoma ambacho kimeshambuliwa kwa mara ya pili na waasi wa ADF kyapatikana mashariki mwa mji wa Beni, takriban kilomita 40 mashariki mwa mji huo. Jeremy Hasani Kiawere, MTV Beni.